So kilicho trend zaidi ni kuona tu baada ya wawili hawa wapenzi, namzungumzia Mama Diamond pamoja na Shamte, wakionekana kuendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana na kuendelea kuonesha mapenzi yao hadharani kama tu vijana wa siku hizi. So watu wengi sana wamekuwa wakimrarua Mama Diamond kupitia ukurasa wa Instagram wakimsema kwamba wewe ni mtu mzima unafanya mambo ambayo hafanani na umri wako. Wamemsema hata huyo Shamte kwamba aidha Shamte yupo tu kwa ajili ya kumwibia Mama Diamond pesa. So wameongea vitu vingi sana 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 ambavyo tulizani labda Mama Diamond angeweza kuachana na mpenzi wake, lakini hii imekuja kuwa upande mwingine. So tunaona kadri maneno ya watu yanavyoendelea kuongezeka, tunaendelea kuona mapenzi yao kati ya hawa wawili yameendelea kupamba moto. So na hivi time walivyoalikwa katika sherehe hiyo katika Miss huko Morogoro, walipata nafasi ya hao wawili kwenda wote kwa pamoja wakiwa kama official appearance ambayo itatokea huko Morogoro. Tunajua mara nyingi sana official appearance ambayo inatokeaga sehemu yoyote katika mashindano, katika sherehe mbalimbali, inakuwaga ni watu maarufu. So this time Mama Diamond akachaguliwa pamoja yeye na mpenzi wake. Aidha tu itakuwa kwa sababu ya kiki zao nyingi ambazo zimeendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hao. So walitamani labda kujua wawili hao maisha yao yatakuwaje, watapendezaje. So Mama Diamond alipendeza vizuri sana akiwa na huyo mpenzi wake Shamte ambaye ni kijana bado mzuri tu, na Mama Diamond anaonekana ni mwanamke ambaye kidogo ameenda age fulani hivi. Nikikurudisha nyuma kidogo, ambapo ilikuwa ni official release ya album ya The Changes ya Romy Jons ambaye yeye ni official DJ wa Diamondplatnumz. Mama Diamond pia alikuwepo na mpenzi wake huyo Shamte. So pia katika kuwepo huko na hiyo sherehe walionekana na ukaribu mkubwa sana na picha nyingi sana, mapozi nyingi sana ya kimahaba. Sio jambo baya kwa sababu wawili hawa wote tunatambua kwamba ni wanandoa, lakini jambo tu lilizuka kukumbuka kwamba wawili hawa japokuwa ni wanandoa ila ni watu wazima tayari. Nikimzungumzia Mama Diamond ni mtu ambaye kidogo ameenda age fulani, so hatukutarajia sana kuona mambo kama haya angekuwa anatuoneshea hadharani, lakini Mama Diamond tumeona kwamba amekuwa ni kama mama kimjini hivi fulani, ama ni mama fulani hivi yule PDG. Ni kweli ni PDG, mama fulani mwenye mikogo yake ya uko ya mambele zaidi. So watu wengi sana wameendelea kucomment vibaya kuhusiana na mambo yake, lakini sasa alivyokuwepo huko Morogoro kwa ajili ya hiyo sherehe ya kumtafuta Miss East Zone, Mama Diamond na ukaribu wake na huyo mpenzi wake Shamte ulizua matatizo zaidi na gumzo zaidi kupitia ukurasa wa kijamii wa Instagram baada tu ya wawili hao kuonekana kwenye mapozi mbalimbali ambayo sio rasmi sana kuweza kuyaonesha kimtandaoni, hususan kwa watu ambao age yao imeenda. Tunazungumzia Mama Diamond ni mwanamke mkubwa na ni mama ambaye ana watoto wawili ambao ni wakubwa pia, so kidogo ikaweka mtafaruku fulani hivi kupitia ukurasa wa kijamii hususan kwenye mtandao wa Instagram. So video ambayo inaendelea kutrend zaidi ni video ambayo inamuonesha Mama Diamond akiwa na mpenzi wake ambaye inaonekana amemshika sehemu ambayo sio sahihi kidogo kwa watu kama sisi kuweza kuiona kupitia mitandao ya kijamii. So watu wengi sana wameendelea kuzusha maneno, labda Mama Diamond anatafuta kiki, Mama Diamond anataka nini kupitia mtoto huyu. Wengine wamesema Shamte labda tu anataka kumharibia Mama Diamond, kama tu tunakumbuka yule mwanaume ambaye alishawahi kumfanyia vitu fulani viwe Masepetu mpaka akamletea kesi Wema Sepetu na hatimaye akaja kufungwa siku 7. So ni mambo mengi sana ambayo kuna mitandao ya kijamii yameendelea kuvuma kuhusiana na wawili hawa, lakini tu tukumbuke mama yake Diamond kwenye hii Let Changes album ambayo ilikuwa inafanyika huko katika kuriliziwa, Mama Diamond aliweka wazi kwamba yeye na Shamte ni watu ambao wanapendana sana na ni watu ambao hawako kusikiliza maneno ya watu. So amemaanisha kwamba yeye pamoja na Shamte wako tayari kufanya lolote ambao wawili hao wanajisikia kulifanya tu ambalo kwao wanaliona liko sahihi. Aidha, Mama Diamond alisema, aliongelea kuhusu zile picha ambazo alizipiga kabla tu ya ile birthday ya Tanasha pamoja na yeye ambaye ilifanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7 2018. So ilikuwa ni pati kubwa sana ambayo Diamond aliandalia mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. So tuliona kuna picha mbalimbali zilisambaa kuhusiana na Mama Diamond pamoja na mpenzi wake huyo Shamte kabla tu ya siku hiyo ya birthday, na hata siku ya birthday ndo tukaendelea kuona picha nyingi zaidi. So katika swali ambalo Mama Diamond aliulizwa kuhusiana na zile picha, aidha ni picha ambazo walipanga kabisa kuzipiga kwa ajili tu ya hiyo sherehe ama party, birthday yake party ambayo aliamua kuifanya. Maana tumezoea mara nyingi sana watu wengi hufanya photo shooting kwa ajili ya birthday party zao. So Mama Diamond alisema yeye mara nyingi hupenda picha na anatumia gharama nyingi sana kwenye picha ambazo anazipiga. Mama Diamond amesema Amepiga picha nyingi zaidi na mpenzi wake huyo mpya ama mume wake huyo mpya, namzungumzia Shamte, na hizo picha yeye amesema kwamba ni picha tu za kawaida na mara nyingi sana wamefanya hivyo. Na aidha pia Mama Diamond alisema kuna picha zaidi ambazo bado hajatuonesha na anaweza kutuonesha. Hizo ni picha za swimming pool, inamaanisha ni picha ambazo akiwa amevalia mavazi yale ya swimming pool. So hii ikaacha question mark kidogo, aidha kweli Mama Diamond anaweza akarusha mtandaoni picha hizo zikimuonesha yeye akiwa kwenye mavazi fulani hivi ya kibinti binti ya swimming pool pamoja na mpenzi wake huyo Shamte, ama ni kiki tu za maneno ya Mama Diamond ama ni nini? So hii ikaleta gumzo na watu wengi zaidi wakatamani kuendelea kuziona hizo picha, labda atakuja kuzitoa sipo siku, lakini bado hajaweka wazi. So till now ni wazi kabisa kwamba wawili hao aidha ni kweli wameshibana na sio maigizo kama tulivyozoea watu wanavyofanyaga. Labda wawili hao wameamua kusettle na kuwa pamoja na kuanzisha familia, na hii inaonekana kabisa hata Diamond amekuwa ni mtu ambaye amelipokea vizuri kabisa wazo la mama yake kuwa na mpenzi mpya ama kuolewa tena sasa hivi baada ya muda kwenda, japokuwa watu wengi sana wamekuwa hadi wakimwattack Diamondplatnumz kwa kumsema tu kwa nini labda hamsemi mama yake kwa kile anachokifanya, kwa nini mama yake amekuwa akikopi mapenzi yake yeye na Tanasha. Maana wengine wamesema aidha Mama Diamond anatamani nafasi ya Tanasha alionayo sasa hivi akiwa miaka yake ya 20s labda na yeye ndo maana anafanya hayo mambo kwa wakati huu. So watu wengi sana wamekuwa wakimjia Diamond kwa kumsema kuhusiana na habari ya mama yake, lakini bado Diamond hajaonekana kuongelea chochote kuhusiana na mama yake, wala Esma Platnumz hajaongelea chochote kuhusiana na mama yake. So ni watu ambao wameonekana wamekubaliana jinsi gani wanavyoendelea kuishi kwenye maisha yao, au la labda Diamond anaumia au Esma anaumia, lakini tu hapendi kulipresent mbele ya watu ili tu watu wasijue kwamba kinachoendelea katika familia lao ni jambo lipi. So wawili hawa wameendelea kupendezea, wameendelea kufanya mambo mazuri na wanaendelea kupendeza. So hatujui labda what next comes, labda Mama Diamond anaweza akatuletea simba mwingine, anazungumzia simba mtoto. So mambo ni mengi sana, na ndo hapa hapa tutakujulisha yote yatayoendelea katika familia hile ya Diamondplatnumz. Vile vile kuna mashtaka ambayo pia yamemkabili Mama Diamond, mashtaka fulani pia ya kiumbea baada ya Mama Diamond kuto kumpost mtoto wake, au naweza nikasema mtoto wake kwa Diamondplatnumz ambaye ni Dully, ambaye Diamond alimname jina la Nilan, lakini sisi hapa Watanzania wengi tukawa tunamtambua kwa jina la Abdul. Namzungumzia mtoto wake Dylan ambaye alizaa na mwanamitindo kutoka hapa Tanzania Hamisa Mobetto. Ni kitambo ambapo tunajua kabisa wawili hawa Mama Diamondplatnumz pamoja na Hamisa Mobetto ni watu ambao hawakupatana kabisa. Ni mara nyingi wamekuwa kama paka na chui, ni watu ambao hawana mahusiano mazuri sana, nikizungumzia Mama Diamond pamoja na Hamisa ama Esma pamoja na Hamisa. So hii tukadhani labda haya mambo yatakuwa yameisha sasa hivi baada tu ya kuona Hamisa ameendelea na mambo yake na Mama Diamond ameendelea na mambo yake, lakini imekuwa ndivyo sivyo baada tu ya kuona Mama Diamond hakuweza kumpost mjukuu wake huyo, namzungumzia Dylan, kwenye birthday hiyo iliyofanyika tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 2019. So juzi tu kabla hiyo tarehe 8 ilikuwa ni birthday ya Tiffah, ambayo tumeona Zari alimpromote mtoto wake, aliendelea kumsifia. Diamond naye alipost tu kwa kusema huyu ndio mtoto wake. Tukaona WCB members wakamposti Tanasha, I mean sorry, Tiffah, wakamsifia wakamuisha happy birthday. So tukaona hivyo jinsi gani familia nzima ya Diamond ilipokea na kuweza kumsifia mtoto huyo, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa Dylan baada ya kuona ndugu zake ndio mashabiki zake Diamond, hata members wake wa WCB wamempost, lakini ikawa tofauti kwa mama yake Diamond, hakuweza kumpost mtoto huyo. So watu wengi wakajiuliza labda mama Diamond bado hajampokea yule mtoto, bado hajamsamehe Hamisa, ndio maana ameshindwa hata kuweza kumpokea yule mtoto kama mjukuu wake kama watoto wengine. Maana ilikuwa tofauti kidogo kuona kwamba kwa Tiffah aliweza kumposti paka akaweza kumweka DP katika ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia profile picture. Lakini kwa nini sasa kwa huyu Dylan imekuwa tofauti kidogo, ameshindwa hata tu kumpost? Lakini baada hapo pia tukumbuke tarehe 9 Mama Diamond amemposti mdada ambaye sio hata ndugu yake kwa kumuisha happy birthday. So hii ikazua gumzo kidogo kwamba labda Mama Diamond amefanya makusudi kabisa kuto kumpost yule mtoto na kuonesha anaweza akapost watu wengine na kufanya yule mtoto kama amemsahau. So Hamisa hajajibu chochote kuhusiana na hili, wala Mama Diamond bado hajaongelea chochote kuhusiana na hili, lakini sisi wote tunajua kabisa jinsi gani wawili hawa maisha yao yamekuwa kidogo kama sio maisha mazuri, yamekuwa ni maisha ambayo kidogo kama yana mtafaruku fulani hivi naweza kusema. So sisi hapa Planta Media tunaendelea kupa update zote zinazoendelea ku make headline ndani na nje ya Tanzania. Ndio maana kila siku nakukumbusha tu cha msingi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yako.
Na kutufollow kwenye Planta Media upitie ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook. Hapo ndo utapopata update zote, utapata mambo yote ambayo sisi tutakuwa tunakuletea kupitia ukurasa wako huu wa Instagram. So nikiendelea kumalizia kuendelea kuwapa pole watu wa Morogoro, hususan watu wa Msamvu, watu ambao wameguswa na huu msiba, nikizungumzia ndugu, Mungu aendelee kuwashikilia, Mungu aendelee kuwasaidia. Sisi ni Tanzania moja na sisi wote tuko pamoja. So hizi ni pole zote kutoka hapa Planta Media. So till next time, chill out. Endelea kwenye information ama news buzz buzz ambazo zimeendelea kumake headline ndani ya wiki hii, naweza nikazungumzia bado niko huko mkoani Morogoro ambapo ilikuwa ni East African au naweza kusema East Zone, mashindano ya umisi huko East Zone. So ilishirikisha ama ilikutanisha watu katika mkoa wa Morogoro, na hii ilikuwa ni Miss wa kumtafuta huko, lakini ilifanyika huko Morogoro. Na tukumbuke tu kupitia ukurasa wa Instagram Esma Platnumz, ambaye yeye alionyesha kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ndo alikuwa official judge wa hiyo Miss Tanzania, I'm sorry, nazungumzia Miss ya ukoo mkoani Morogoro. So yeye alialikwa kama kuwa ndo official judge, na tuliona jinsi gani aliweza kuipromote hiyo sherehe. Hichi ni kitu kikubwa tunaweza tukasema, kwa sababu tunajua kabisa Esma Platnumz hajihusishi sana na mambo ya design, lakini ni mtu ambaye ana duka labda la mambo ya design nini. So ni kitu kikubwa sana kilichoweza kutokea kwa Esma Platnumz, na naweza nikasema ni kitu ambacho kinamfanya Esma aendelee kukua, na sio tu kukua kikazi zake, bali anaendelea kutambulika zaidi. Hii inaweza kumuongezea yeye mashabiki na watu kuendelea kumpenda zaidi, kwa sababu ameendelea kujihusisha kwenye nyanja mbalimbali. So hatuelewi hata hivi soon tunaweza tukaona Esma Platnumz anaweza akapata shavu la kuweza kuwavalisha wana mitindo mbalimbali. So ni kitu kizuri sana ambacho kimetokea kwa Esma Platnumz. Esma Platnumz ni dada yake Diamond Platnumz, ambao wawili hawa wanashare baba mmoja kutoka, I mean, wanashare mama mmoja ambaye ndio huyo Mama Dangote. Vile vile bila kusahau mama yake Mama Dangote pia alikuwepo, alialikwa katika sherehe hiyo pamoja na Esma Platnumz. Vile vile alialikwa na mme wake Mama Dangote anayetambulika kwa jina la Shamte. Wawili hawa ambao wao wameshatujulisha kabisa kwamba ni wawili ambao wapo kwenye ndoa halali, ambao walifunga kisirisiri, lakini bahati nzuri wakaja kutuonesha hadharani cheti chao cha ndoa. So wawili hawa tunaweza tukawatem kabisa ni wawili ambao ni wanandoa. So walialikwa huko Morogoro kwa ajili ya mashindano ya Miss Izon huko Morogoro, na wao walikuwa kama official appearance, na Esma Platnumz yeye ndo alikuwa kama official judge wa huko katika mashindano hayo ya umisi.